Na changamoto nyingi kwenye hii dunia. Kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea, nazunguka kutwa mzima.
Bora ni njoni. Maisha mafupi ni siku. Yani nini teseke roho?
Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia. Kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kiba, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea, nazunguka kutwa mzima kutafuta riziki.
Huu hapa 50 mzee wangu.
Hakuna bei nyingine?
Hapa kuna 100, 200, kuna hata kuna 250. Nataka
200. Huu ndo 200.
Eh, 200 mzee wangu.
Lakini sasa nimeupenda, lakini si pesa ndo sina sasa hivi. Utapitia baadaye.
Nikirudi hapo naniachia pesa yangu.
Eh.
Sawa. Mchicha, mchicha,
Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia. Kuna matatizo mengi, shida zina
Karibu chakula mama.
Oh, chakula tayari.
Sina
Nzuri nzuri. Oh. Mwalimu wa shule? Ni mwalimu wa kado? Oh, sawa sawa. Kesho ni shule? Ah, na vipi msiba wa mwalimu?
Oh, kwa hivyo hataweza kuwa na shida. Oh, sawa. Akija atamjulisha. Atafika mapema sana. Ah, sawa sawa mwalimu.
Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia. Kuna matatizo mengi, shida zinatokea. Majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea. Nazunguka kutwa mzima kutafuta riziki.
Chakula kitamu mke wangu.
Asante mume wangu kwa kunipongeza, nashukuru. Alafu mume wangu, nimesikia ukiongea na simu kuhusu habari za shule. Je, ni vipi?
Ni kweli mwalimu Kado amenipigia kwa kesho wanafaa kurudi shule.
Vizuri, sababu mwanangu aliniambia kuwa wiki inayofuata kuna mtihani.
Ndio maana yake mwalimu Kado amenipigia.
Sawa mume wangu, tuendelee kula.
Na yuko wapi Kado?
Kado atakuwa yupo nje.
Hebu mwite.
Kado, Kado mwanangu, njoo mara moja.
Naam. Naam. Sawa mama, nakuja. Naam mama.
Babako kuna mazungumzo na wewe.
Oh. Naam baba, nimekuja.
Mwanangu.
Naam baba.
Nimepokea simu kwa kesho ni shule. Itakuwa vizuri hizi habari umfikishie rafiki yako. Yule rafiki yako
Moni.
huyo.
Sawa baba, acha niwahi. Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante. Moni nimemkuta.
Ah, huyo mwenzako tangia alivyotoka asubuhi hajarudi, sijui hata atakuwa wapi.
Shuleni ni msumbufu, nyumbani ni msumbufu. Kwa kweli shangazi alipata mtoto mtukutu.
Kado, Kado mwanangu, wafikiria nini?
Hakuna. Nilikuwa nimekuja mtaarifu Moni kuwa kesho ni shule.
Na vipi kuhusu msiba wa mwalimu?
Inasemekana kuwa msiba wa mwalimu hauwezi kutuzuia si kusoma.
Hata sijui akizipata hizi habari atajisikiaje.
Mbona unasema hivyo shangazi?
Siwamjua venye hapendi kusoma, lakini acha akirudi nitajaribu kumwambia.
Sawa shangazi, kwa heri.
Karibu mwanangu.
Asante.
Ni nguo za Moni. Atakuwa amekuja saa ngapi? Ali ametoka toka asubuhi. Mungu wangu, tena pesa zitakuwa zipo kweli? Ah, Mungu wangu, huyu mtoto yukoje lakini? Afadhali ulivyofika mume wangu.
Kulikoni mke wangu?
Si huyo mwanao Moni ameiba pesa zangu za mtaji na za vikoba. Hivi huyu Moni ataacha lini hizi tabia?
Unajua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo mke wangu. Ni mara ngapi mke wangu nishakwambia mtoto tumpeleke shule za bweni, lakini wewe wamdekeza. Ona sasa.
Lakini mume wangu, huu sio wakati wa kugombana. Tunafaa kujua tutasuluhisha vipi hili jambo, maana amechukua mpaka pesa za vikoba.
Subira akirudi basi nitaongea naye.
Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea, nazunguka kutwa mzima.
Baba, ila mama Moni alizaa mtoto na nusu.
Mwanangu, ya watu usiingilie. Wewe pambana tu na maisha yako mwanangu. Yule kijana bangi zake na marafiki zake ndo anompoteza.
Na ni kweli baba, ndo vibaka wa hapa mtaani, alafu hao hao ndio marafiki zake.
Na wajua mwanangu, si wale sijui kina Matuta.
Hao wenyewe baba, vijana ambao hawasomi ndo marafiki zake.
Mwanangu, wewe soma kwa bidii. Usishikane na vijana ambao hawana mwelekeo. Tena iga mifano ya wale wenzio. Ona mtoto wa Sobo, mwenzio ni rubani. Mtoto wa Bwire juzi kapata udiwani. Kwa hivyo mwanangu, soma kwa bidii. Achana nao. Sijua kina Matuta, sijua kina Moni. Hao watu watakufanya usitimize ndoto yako. Soma kwa bidii mwanangu.
Mimi baba nasoma kwa bidii, nataka nije niwe rubani kama mtoto wa Sobo.
Maombi yangu mwanangu, na kuombea.
Sawa baba, mi nipo ndani.
Dunia kuna matatizo mengi, shida zinatokea.
Mwizi!
Leta kibegi. Leta kibegi.
Mwizi! Mwizi! Majirani mwizi!